Are who are supporting Scoreline right here. Yes, let's continue. And now it's all about developing football. And Mathare North Youth FC emerged the winners of Mathare Derby that took place at Drive-In Primary School in Ruaraka. Mathare North Youth defeated Mathare Youth Flames by 3 goals to claim the win. The organizers of the derby have called on well-wishers to aid nurture talent from the area to help the youth avoid drug abuse.
Lakini mi na believe vijana wangu wako ready kwa hii game ya leo na tutashinda. Na naomba ma corporate ziko hapa karibu na sisi zichip in zitusaidie na ma facility, bibs, cones, boots. Nikiona kama vijana wangu wanatumia boots zimeisha chini sana, zimeraruka. Sasa naomba ma corporate juu hapa tumezungukwa na kampuni mingi sana.
Yeah, tumechagua kucheza ball juu kucombat issues za crime zenye zimejaa kwa hii mtaa. Unapata of late kumekuwa na crime mingi, violent robbery usiku. Unapata watu wa kijiji wana complain sana, so tukaamua kuengage kwa sports, acha tuseme sports nationalism basi. Kuleta vijana pamoja kuanzia young age kuja under over 16 kwa pamoja, ndio at least kukuwe na issues kidogo za crime.
Ni ball imetumika ka rehabilitation kwa mtaa hapa Mathare. Juu kuna boys walikuwa kwa crime hapa nje, wametoka kwa crime wakaingia ball na wana reform. Alafu mi binafsi ball pia imenitoa kwa hizo nini pia pressure za nje. Imenipea passion hapa kwa mtaa. Na pia naangalia watu wadogo wenye wako chini yangu na wanapewa morale wacheze kama mimi.
Hii area yetu imekuwa hapa Mathare imekuwa sana na a lot of crime. Vijana wengi sana wamekuwa wakiingizwa kwa crime. But so sisi kama team tumekuwa tukiwatoa hapo hivyo, tunawaleta kwa football, tunawapatia another hope. Tunawapatia hope for tomorrow. Yeah, so achievement yetu kubwa ni tumeweza kudevelop a lot of players na tukaweza kuwa sell to the Premier League. Players like Kelly Madada, ako FC Leopards, amepitia kwa mkono yetu Mathare Flames. Players like Wayne Dalvin Sofapaka amepitia kwa mkono yetu, na hiyo imepatia hope kiwanja yote that kila mtu anaweza.